EATV, KibiasharaZaidi.
Karibu tena mtazamaji KibiasharaZaidi, vilevile msikilizaji wa East Africa Radio na mitandao yetu ya kijamii. Na leo tupo eneo la Victoria hapa jijini Dar es Salaam na tupo kwenye kampuni ya Canghui Traders Limited. Kuna mengi sana ambayo watatujuza yaliyokaa kibiashara zaidi. Kumbuka ni kampeni ambayo inakwenda kuangalia nafasi za kibiashara ambazo zinafanyika katika maeneo mbalimbali, na leo tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kufikiri kibiashara zaidi. Mimi ni Samson Charles, nipo na Dennis Jerry. Dennis Jerry ni mkurugenzi wa Canghui Traders ambaye atatujuza mengi sana kuhusiana na Canghui Traders kibiashara zaidi. Karibu sana Mr. Dennis. Karibu sana. Na asante. Canghui Traders ni kampuni inayojishughulisha na biashara gani, Dennis?
Kwanza tuna kiwanda ya furniture ipo eneo ya Urafiki. Kampuni imeanza 2008. Sana sana tunashughulia furniture ya local wood. Umeona viti hizi tumekaa imepitia mkononi wa fundi wangu.
Kwa hiyo unatumia bidhaa za hapa hapa Tanzania.
Yeah, most tunatumia hardwood.
Okay.
Timber onekani mzuri sana kama mninga, mkongo. So timber tunatumia sana.
Kwa hiyo kwenye uzalishaji wa samani ama furnitures ni samani za aina gani ambazo unaweza ukatutajia mnazozalisha kwa kutumia bidhaa zinazopatikana hapa hapa Tanzania?
Sasa tunatengeneza ya samani aina chochote, ya office, ya home. Sana sana ya home tunatengeneza zaidi. Kwa mfano kwenye mlango, project nyingi tumesupply mlango ya hardwood. Tuna hizi na kitchen cabinet. Tunayo fundi special ya kufanya design. Naona tofauti kwenye kazi yetu na kazi ya fundi mtaani ni finishing. Finishing, of course zote tunatumia timber. Yani finishing ipo kwenye high class zaidi.
Sawa. Kuna vitu vingine vilivyokaa kiujenzi zaidi ambavyo labda mnafanya nje ya samani, kwa sababu nimeona hapa Canghui kuna makochi, masofa hapa sijui yametoka wapi, kuna makapeti, kuna blocks za vioo kama hizi huku. Canghui Traders mnajishughulisha na biashara nyingine nyingi zaidi katika sekta ya ujenzi.
Of course, kampuni yetu kwa fupi tunasema CT. Sasa tunashughuli biashara ya aina nyingi. Kwenye material ya ujenzi tunafanya sana. Kwanza sisi ni importer kuu, one of the biggest importer of marble na granite. Tunasambaza mkoani tofauti tofauti ndani ya Dar es Salaam, hata Congo, Zambia huko.
Mnavyoagiza marble na granite kutoka nje ya nchi, Canghui Traders mnatoa fursa gani za kibiashara kwa Watanzania?
Bado ninakumbuka kama 15 years ago, anzo nikianzia biashara hii, watu hajajua sana marble na granite ni kitu gani. Lakini kwa Tanzania, yani miaka 10 iliyopita, imedeveloping fast. Watu wametembea nje ya nchi zaidi sana, wameshajua thamani yake. Kwa sasa, yani watu nyingi wakitengeneza kama jengo kubwa, yani au jikoni, sana sana wanataka hizi granite. Kwanza jiko itaonyesha mzuri, Jengo ina hotelini, jengo kubwa, utaonekana mzuri zaidi. Sio local, kama international.
Sawa, kuna samani ambazo mnaziuza hapa Canghui Traders. Hata hii hapa tulionao ni mnauza, hii tuliokalia mnauza. Mtu anaweza kuja kununua hapa na kwenda kufanya biashara.
Ndio. Sisi sana sana nafanya wholesale importer. Kwa hiyo tuna distributors ya eneo tofauti tofauti. Vile vile tupo na fungua branch eneo tofauti. Sisi sasa hivi tupo Victoria Place branch yetu. Tuna branch wengine Dodoma, tupo na fungua branch Tunduma as well.
Naam, ubora wa vifaa mnavyouza ni wa aina gani? Unaweza kuelezea?
Kwa sisi material ya kuuza tofauti ya sokoni unakuta. Tunafanya kimfano moja tu, kimfano hardwares kama kitchenwares, hizi kitchen sink na mixers hizi unanunua. Sisi material zote unapata hapa, tunatoa at least guarantee 2 years. Hivi watu akinunua amne wasiwasi. Leo amenunua, yani baadaye mwezi mmoja imepata leakage ya maji, imepata kutu. No. Kwa hiyo watu wananunua hapa wana guarantee kabisa iwe maoni zao ipo salama.
Wewe ni mwekezaji hapa nchini na umeamua kutumia bidhaa zinazopatikana Tanzania kuzalisha. Umepata mafanikio kiasi gani ambacho unaweza ukasema kwamba unaweza ukawavutia wawekezaji wengine kutoka nje ya nchi kuja kuwekeza Tanzania kibiashara zaidi?
Yani nafikiri that's why upo hapa. Thamani yako. Yani kwa kweli nimekuwa Tanzania zaidi ya miaka 10 na lakini biashara imefanikiwa yani mbali mbali pia kwa office mpaka president office mpaka mtu binafsi, watu tofauti tofauti. Lakini kwa kutangaza bado sana sana ni marafiki zangu wanaletea marafiki zao hivi. Kwa hiyo mimi bado naonekana. Kwa hiyo yani nasema kwa shauri marafiki zangu nasema yani una bidhaa mzuri, inabidi jitahidi kutangaza biashara iwe naonekane kwa watu nyingi zaidi. That's why nina wewe upo hapa.
Na ndugu Dennis Jerry, unawahamasisha nini Watanzania juu ya nafasi za biashara ambazo ziko hapa nchini? Unaona kuna nafasi ambazo Watanzania wanaweza wakawekeza?
Mimi wenyewe ni Mchina kwa 20 years au tunasema 40 years. China ilipita. Anzoni tunasema made in USA. Sasa hivi ni made in China. Tunahitaji kitu nyingi na ku made in Tanzania locally.
Na juu ya hilo tumewazoea China na mataifa mengine wakituletea bidhaa. Unadhani sisi tuna nafasi ya kupeleka bidhaa labda China, bidhaa kama hii bora kabisa, na sisi tunasema made in Tanzania, tukauze China?
Wapo, lakini kwa sasa hivi material na kuenda nje ya Tanzania sana sana ni raw material. Sema kweli. Inabidi kuanzia ya kuprocess zaidi, kuongeza thamani yake iwe tunakamata sokoni ya nje ya Tanzania.
Sawa sawa. Nakushukuru sana ndugu yangu Dennis Jerry kwa muda wako. Shukrani sana.
Asante na wewe.
Kaka, mambo vipi? Habari za Canghui Traders?
Nzuri kabisa.
Canghui Traders bwana, wananchi wanapenda kuwafahamu na kujua mnapatikana vipi. Labda tuwaambie wananchi namba zenu za simu ambazo wanaweza wakawasiliana na nyie ili tunapozungumza hapa wakiona bidhaa hizi wajue wanazipata vipi. Canghui anapatikana kwa namba 0715 88 86 70 na 0759 19 54 22. Wapigie na uweze kupata bidhaa nzuri kabisa. Canghui, tumefika hapa maeneo ya Victoria Palace na mna vitu vizuri sana. Kwanza kitu kikubwa ambacho mimi nimefika hapa nikafurahishwa nacho ni pamoja na bidhaa ambazo zinatengenezwa na mbao za mninga. Mbao hizi ni za Kitanzania kabisa na nyinyi mnazizalisha. Tuambie bidhaa ambazo zinapatikana Canghui Traders ambazo zinazalishwa na mbao za mninga au hardwood au mbao zingine ambazo pia mnazitumia pale kiwandani.
Ya, Canghui Traders Limited tuna bidhaa nyingi, ziko bidhaa nyingi. Ukiongelea bidhaa zinazotokana na hardwood, pia kuna bidhaa zinazopatikana kwa hard plywood, na pia kuna aina ya masinki ya chooni, masinki ya jikoni, marble, granite, balustra pamoja na glass block. Hata carpet za ndani zinapatikana Canghui Traders. Nikiongelea upande wa furniture ambazo zinatengenezwa na hardwood, unaweza ukajipatia meza ya dining table nzuri ambayo ni ya kisasa kabisa, ina finishing nzuri. Unaweza ukajipatia kitanda kizuri, yani ziko furniture nyingi. Pia kuna makabati ya jikoni, kuna kitchen cabinet, zote zile unaweza ukazipata Canghui Traders Limited.
Okay. Na hapa tuna sofa ambalo tumelikalia pia, mnaliuza?
Ya, hili linauzwa. Linauzwa.
Okay, ni lizuri, linapendeza sana. Na kuachilia mbali sasa sofa kama hizi hapa ni pamoja na bidhaa ambazo mnaziagiza kutoka nje?
Ya, kwa sofa hizi tuna import kutoka Uturuki. Ya.
Okay, sawa. Na tukienda kwenye swala zima la mabo jikoni pale, mnatengeneza topu za aina gani?
Kwa jikoni tunatengeneza topu kwa aina ya granite and marble, kwa maana kwamba jiko lako ili liwe linapendeza na liwe zuri la kung'aa lenye mvuto mzuri kwa mtu yoyote akifika kwako, ukiweka topu ya marble huwa inakuwa the best, inapendeza kabisa jikoni.
Sawa. Na kwa upande wa hardware, twende kwenye upande wa hardware. Naona pia mna bidhaa nyingi sana za hardware ikiwa ni pamoja na masinki na vitu vingine. Hem, tuambie watu kwenye mabafu yao mnaweza mkawadisainia vipi wakapata mabafu ya kisasa?
Ya, ukifika Canghui Traders kwanza tunatoa kitu kinachoitwa elimu, kwa maana ya kwamba unaweza ukawa una jiko dogo au una bafu ambalo ni dogo sana, lakini unahitaji liwe na muonekano mzuri. Tunafanya kwanza design, tunakuchorea, tunakuprintia kwenye kompyuta, tunakuonesha kwamba jiko lako liko hivi au choo chako kiko hivi. Sasa tukitaka kutengeneza sisi tutatengeneza hivi na itakuwa na nafasi hii. Ninasema tu kwa ufupi kwamba unapofika utaona, utajionea mwenyewe. Tuna masinki mazuri ambayo yakikaa jikoni we mwenyewe unajisikia furaha, inavutia kwa kweli.
Okay.
Na pia hata masinki ambayo tunayatumia jikoni ni masinki ambayo ni stainless steel, kwa maana kwamba hauwezi kupata tabu kwa ajili ya kutu na nini, na huwa tunatoa guarantee kubwa ili mteja aweze kujionea fahari kufika kwetu.
Sawa. Na kuachilia mbali sasa kwenye masinki, pia Canghui Traders mnauza tofali. Hizi ni tofali za kawaida au ni tofali zipi?
Hizi sio tofali za kawaida, ni glass block ambayo hii huwa wanatumia kwenye partition au dirisha la kwenye corridor. Kuliko uweke dirisha la kioo cha aluminium, ukiweka hili huwa lina mvuto mzuri, kwa maana kwamba mwanga unakuwa unapita moja kwa moja, alafu inakuwa inaleta rangi nzuri ndani. Na pia unaweza ukaweka kwenye choo cha master bedroom, ukatenga kati ya master na sehemu ya kitanda. Huwa ina muonekano mzuri sana kwa sababu yenyewe inapitisha mwanga ndani. Unaweza usiwashe taa chooni lakini ukaona mwanga mzuri tu.
Na zikidesainiwa vizuri wewe mwenyewe utazipenda. Yeah.
Okay. Sasa kuachilia mbali hizo blocks, naona pia mnauza carpet. Tofauti ya carpet zinazopatikana Canghui Traders na sehemu nyingine ni nini?
Tofauti ya carpet zinazopatikana Canghui Traders Limited na sehemu nyingine ni moja tu, kwamba sisi tunaleta the best quality carpet, kwa maana kwamba tunakifanyia uchunguzi kwanza, na tunavyoileta hapa tunaamini kwamba hii itakuwa ni suluhisho kwa Mtanzania, kwa maana ukiliweka ndani we mwenyewe utaona fahari yake. Kimfano, kuna baadhi ya makapeti yapo ambayo yana manyoya mazuri kiasi ambacho hata we mwenyewe ukishika unajisikia ukweli ni smooth. Yeah.
Hivyo hayo ndio mambo mazuri kutoka Canghui Traders. Na Canghui Traders wanapatikana maeneo ya Sinza, Lego. Unaulizia tu Labamba Pub, ndo ni maeneo ya urafiki ambapo unaweza ukafika kiwandani wanakotengeneza bidhaa hizi. Showroom yao inapatikana hii njia ya Victoria hapa. Kama unatokea maeneo ya Mwenge unaelekea Morocco, basi unashuka Victoria, ni kituo cha daladala na jengo hapa linaitwa Victoria Place, ghorofa ya pili, unawapata Canghui Traders. Na zaidi unaweza ukawasiliana nao kwa kujipatia bidhaa mbalimbali kama samani za ndani, kapeti za kisasa, masinki ya bafuni pamoja na chooni na jikoni, lakini pia unaweza ukajipatia sofa za kisasa kutoka Uturuki kwa namba zifuatazo ni 0715888670, 0759195432. Wasiliana na Canghui Traders uweze kujipatia bidhaa zilizo bora na zinazokwenda na wakati. Kaka, kwa kumalizia, kwa upande wa Canghui Traders unaongelea vipi kuhusiana na kiwanda na uzalishaji wenu? Je, mtu kama anahitaji labda kufanyiwa finishing ya ghorofa, mtu anahitaji kufanyiwa finishing ya nyumba yake kuanzia makabati, vitu vyote ndani. Je, Canghui Traders mnachukua oda za namna hiyo na kumfanyia mtu kitu?
Yeah, kwa Canghui Traders Limited tunatoa fursa hizo kwamba kama mtu ana nyumba yake inahitajika kufanyiwa finishing, ana uwezo akaja kwetu tukaenda kuifanyia takwimu ile nyumba, then tunampa quotation, akitupa go ahead sisi tunaenda tunafanya kazi na tunamkabidhi nyumba ikiwa iko tayari imekamilika katika ubora ulio sahihi kabisa.
Okay. Na pale kiwandani mnazalisha bidhaa ambazo mtu ambaye anataka kununua jumla anaweza kuja kununua Canghui Traders?
Yeah, tunazalisha bidhaa ambazo tunaweza kuuza jumla. Kimfano kuna granite marble tunauza jumla. Kama wapo wanunuaji wa jumla tunawakaribisha sana. Tunauza glass block jumla pia. Tunauza hata mtu anayetaka kutengenezewa furniture kwa ajili ya kuweka kwenye showroom, waje tu wakaribie sana.
Nakushukuru sana na karibu sana, na siku nyingine tuweze kufika Canghui Traders tuweze kuwaonyesha vitu mbalimbali kadi tunavyokwenda.
Asante sana.
Watazamaji, mtazamie mambo makubwa sana kutoka Canghui Traders, kwa sababu tutakuwa tunaona bidhaa zao karibia kila siku au mara kwa mara, tujue wanatupa gani kitu gani kipya, na wewe uweze kufanya finishing ya kisasa hapo nyumbani kwako.
Canghui Traders tupo tayari kukuhudumia. Fikiri jiongeze kibiashara zaidi.
Fikiria, jiongeze.